Mimi naitwa Brother Elihuruma Maruma, natoka Arusha. Tambulisho mwingine nitaendelea baadaye kidogo, lakini nataka tujifunze kwa habari ya understand men and yourself in a relationship. Ilikuwa ni understand men peke yake in a relationship, lakini nikaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifahamu pia wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine, ili tuweze kwenda sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaanza na kitu kinaitwa power of understanding. Tukumbuke tu title yangu ilikuwa inasema understanding, si ndio? Men and yourself in a relationship. Alright? Kwa ni kujifahamu wewe pamoja na wanaume ambao utakwenda kuhusiana nao baadaye, au kama unahusiana nao sasa in a right or wrong way, I really don't care that much. Alright? Again, at the end of the day you gonna evaluate yourself and see yourself in a certain position and you can decide. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo amen unajua zinatoka tukirahisi hata ukiwa unaandika. After all, wasichana ni multitasking. You can do a lot at the same time. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukasema amen huko unaandika. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sija kupeleka pale kwenye verse ya kwanza, nataka uelewe kuna mambo makubwa matatu ambayo unaweza ukaandika. Andika knowledge, andika understanding, alafu andika wisdom. Andika knowledge, alafu andika understanding, alafu andika wisdom. Ukiambiwa knowledge, knowledge is an information, alright? Ukiambiwa habari ya maarifa, maarifa ni taarifa. Ndio maana kunaweza kuwa na maarifa chanya na maarifa hasi, au maarifa negative na maarifa positive. Tunaelewana vizuri? So any information you get, that is what we call knowledge. Umeelewa vizuri? Ukiweka ku comprehend, umeelewa vizuri? Ile information hiyo inaitwa understanding. Kwa hiyo understanding is comprehension. Umeelewa vizuri? Yaani unachakata yale maarifa to the extent kwamba you understand it to the fullest. Sawa? Alafu at the end of the day we have what we call wisdom. Wisdom is an application. Sawa? Kwamba umepata knowledge ambayo ni maarifa ambazo ni taarifa, umezicomprehend, maana yake umezichakata, kwa hiyo umeelewa. Alafu unakwenda kwenye level ya tatu ambayo inaitwa nini? Wisdom, yani matumizi ya yale maarifa ambayo umeyapokea. So no matter how much you have got knowledge, if you have got no wisdom, it is like nonsense. Tunaelewana vizuri? Haijalishi umefundishwa vitu vingapi. Leo Sister Feliciana ameongea a lot. Lakini kama hutafika kwenye level ya ku-apply what you have heard and what you have learned, maana yake ni kwamba hutaenda popote. Tumeelewana vizuri? Kwa kuna mambo makubwa matatu. Nimesema nini? Knowledge, alafu understanding, alafu wisdom. Jina la Bwana libarikiwe. And we will see it in verses. Kwa hiyo tutaangalia ile Proverbs chapter 24 verse 3 and 4. Mithali 24 mstari wa 3 na 4. Ningependa tutakuwa tunasoma tu hapo na hatutasoma sana leo kwa sababu leo kuna mengi ya kujifunza. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunasoma soma kila wakati, muda utakwenda. Lakini kwa hii slide ya kwanza nitataka ushirikiano wako wa kutosha ili tuweze kusoma. Naomba tusome pale kwa Kiingereza hapa ili uelewe nguvu iliyopo kwenye kufahamu kitu ama kwenye kuelewa kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. All right, let's go. By wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. Nilikuwa nasoma mwenyewe, tulikuwa tunasoma wote. Basi nisikie sauti za kike, maana tuko kwenye kongamano la kike. Alright? Haya, 1 2 3 twende. By wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. Tunaweza kusoma kwa Kiswahili kwa wale ambao wana Biblia. Biblia za Kiswahili tumepata, ili tusome pamoja. Hebu tuanze vizuri. 1 2 3. Nyumba hujengwa kwa hekima, alafu na kwa ufahamu huthibitika, alafu All right. Simply from knowledge to understanding, all right, to wisdom, you all need it. Tumeelewana vizuri? Vyote hivyo unavihitaji kwa sababu by wisdom nyumba inajengwa, si ndio? Lakini kwa understanding nyumba inathibitika, si ndio? Kwa maarifa nyumba inajazwa nini anasema hapo? Tuko pamoja? Inajazwa nini anasema? Alright, vitu vyote vya nini? Vya thamani. Jina la Bwana libarikiwe. So, najua some of you guys you have already related to men, all right? But some few of you guys maybe you are not, or you have been not in a relationship with any man.